Ninapenda sasa kutoa maelezo ya vipaumbele vya wizara katika bajeti ya 2016/17 pamoja na utekelezaji wa kazi za wizara kwa kipindi cha mwaka 2015/16 na maombi ya fedha kwa mwaka 2016 na 17. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele vya wizara ni vingi, lakini katika mwaka 2016/17 tutajikita katika masuala makubwa yafuatayo. Kwanza, kuimarisha huduma za kinga, tiba, kuongeza usawa katika utoaji wa huduma za afya na kupunguza vifo vya wanawake wajawazito. Tutaimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya umma vya kutolea huduma za afya. Tutaimarisha miundombinu kwenye vituo vya mafunzo ya afya kwa lengo la kuongeza udahili na upatikanaji wa rasilimali watu. Kuendeleza ujenzi, upanuzi na ukarabati wa miundombinu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Mifupa Muhimbili, Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, Hospitali ya Benjamin Mkapa UDOM, Taasisi ya Saratani Ocean Road, Hospitali maalumu za Mirembe na Kibong'oto pamoja na hospitali za rufaa za kanda za Bugando, KCMC, Mbeya na Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yangu nimezungumzia usafi wa mazingira na hasa jitihada za Mheshimiwa Rais za kuweka msisitizo katika usafi wa mazingira, lakini pia kutambua jitihada za Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kuzindua kampeni ya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Nizihimize halmashauri, inawezekana majiji yetu na wilaya zetu kuwa safi iwapo tutatekeleza mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumzia suala ya huduma za lishe, lakini sasa niruhusu tu niingie katika eneo linalohusu huduma za tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2015/16 wizara yangu imetoa huduma za matibabu ikiwemo matibabu ya kibingwa kupitia hospitali zetu kuu tano: Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Mifupa Moi, Taasisi ya Jakaya Kikwete ya Moyo, Benjamin Mkapa Hospital UDOM na Taasisi ya Ocean Road. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tumeamua kutumia namba ya bima ya afya ambayo wananchi wataweza kutoa malalamiko yao pale ambapo watakuwa wamepata huduma za afya zisizoridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba hiyo ya simu ya bure ambayo nawaomba wananchi waitumie kutoa malalamiko ni 08001163. Mheshimiwa Mwenyekiti, matibabu ya wazee, wizara imeendelea kuratibu utolewaji wa huduma za matibabu bure kwa wazee. Na katika kutekeleza azma hiyo tumeelekeza kila kituo cha afya cha umma kuanzisha au kutenga dirisha maalumu kwa ajili ya matibabu ya wazee. Hadi kufikia Machi 2016, jumla ya madirisha ya wazee 24 katika hospitali za mikoa yameanzishwa na madirisha 133 yameanzishwa katika hospitali ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa pili 2016, wizara yangu kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ilizindua kampeni ya Mzee Kwanza ili kuhamasisha jamii kutoa umuhimu na kipaumbele kwa wazee. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu yetu inasema mzee alikuwa kama wewe na wewe utakuwa kama yeye, tutoe kipaumbele cha huduma kwa wazee. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabaraza ya watoto ni muhimu katika kuwajengea uwezo. Mabaraza ya watoto matano yalianzishwa na hivyo kufanya halmashauri zenye mabaraza ya watoto kufikia 122. Katika mabaraza haya mwaka 2015-16 mjumbe wake mtoto Gertrude Clement mwenye umri wa miaka 16 aliweza kushiriki na kuhutubia kwa kujiamini mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika Marekani chini ya wenyekiti wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ban Ki-moon. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kumpongeza mtoto Gertrude Clement na kuwahamasisha wazazi walezi kuwaruhusu watoto wao kujiunga na kushiriki katika mabaraza ya watoto. Katika mwaka wa fedha 2016-17 wizara itaendelea kuimarisha utendaji kazi wa mabaraza ya watoto pamoja na kuhamasisha halmashauri kuyaanzisha na kuyatengea fedha za kuyaendesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niruhusu niombe fedha kwa kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha wa 2016-17. Na Mheshimiwa Mwigulu anasema ukiomba fedha inabidi upunguze sauti kidogo, iwe taratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu 52 afya. Katika mwaka 2016-17 wizara inakadiria kukusanya mapato ya shilingi bilioni 163 Milioni 755 laki 679 na 857. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 146 milioni 968 laki 8 na elfu 68 zitakusanywa katika mashirika na taasisi zilizo chini ya wizara na shilingi bilioni 16 milioni 786 laki 811 875 ni kutoka katika vyanzo vya makao makuu. Vyanzo hivyo vinatokana na makusanyo ya uchangiaji wa huduma za afya, tozo na ada mbalimbali, usajili wa vituo binafsi vya kutolea huduma, maabara binafsi na mabaraza ya kitaaluma.